Okay, nimeamua leo nikutembelee. Nikuambie maneno moja mbili sababu nimepata safari ya nitaenda juma matatu, na kwa sasa nimeamua tu nikuje tuweze kuzungumza mambo mawili. Ya kwanza ni kukuelezea Linda, nakupenda. Sijui nitakufanya nini ili uweze kuona kama nakupenda. Mimi sina mwanamke mwingine, mapenzi ni yako. Wewe ndio mwanamke peke yake kwangu. So nakuomba kwa hakikisho, mimi nimekuletea zawadi na ni zawadi itakupendeza. Linda, kwa nini uone haya? Fikiria tu, jiangalie tu, jisikize. Mimi nimekuweka maisha mazuri, nimekuonyesha pesa. Mimi mwenyewe hata safari yenye naenda na kuplania mambo mazuri sana. Linda, Linda wangu, nakupenda mimi. Linda, nakupenda. Nikuonyeshe kazawadi. Nikuonyeshe zawadi Linda. Niko na zawadi yako smart sana. Linda. Linda. Hii ni pete. Na hii ni ya kwako. Nakuomba. Hii pete nimekuweka. Wacha ikue ishara kwangu. Na usijaribu kuwekwa na mwingine. Mimi hii pete ni yangu na nakupenda. Nikirudi nimepanga mambo mengi mazuri sana kwako na utafurahia. Ile maisha mazuri yenye unaonanga unasikia kwa watu, mimi nitakupa. Linda. Linda wangu.
Wow. Wow. Congratulations. At least hata nikienda ushago, nitaenda nikijua uko safe. Yes. Thank you so much, Victor. Asante.
Thank you.
Nimeona kila kitu. Na ni rembo.
Yaani Mungu wewe ni wa maajabu. This is how you answer our prayers. It is me and you, the broad and abroad land. Hey! God, thank you so much. And yes. Wow. Hey, Dan. Guess what, my friend? Hello, Dan.
Yes, why are you so excited? What's happening?
Oh my God, you don't want to hear this. Hey.
Come on, tell me. Don't keep me waiting. Don't keep me guessing. Tell me, what's up?
The breaking news are, I have gone to the embassy and they have given me the visa.
Ah, that is amazing. That is very, very, very great. That is exciting to hear.
My friend, I am so happy.
Yeah, that is amazing. I'm really glad you got it.
But Dan, I have a question. There's something that is bothering me.
Okay, go ahead.
Like, what do we do? Like, I need to know whether the flight is catered for, accommodation, food, and everything.
Oh, yeah. So I'm sorry I did not tell you that, but so right now when visa, now that I remembered actually.
Mm-hmm.
So here's the thing.
Uh-huh.
When you're getting employed by my friend, so he owns his own company.
Uh-huh.
So the company itself organizes on how you will reach where they are.
Wow.
That is, the flight is catered for, and then the accommodation.
Uh-huh.
The accommodation is catered for 6 months prior before you find a place to live in Noah, you know?
No, you don't say.
Yeah, I do say, my friend, I do say, believe me.
And Dan was say, if you only know what you have done in my life, if you only know the impact that you have left in my heart, bro.
I know, bro, you don't have to thank me. There's only one person you can thank. I'm just a vessel that he used.
And that is our God.
Yeah, and that is God.
Amen. Glory to him and the everlasting praises to him forever.
Yeah.
As we proceed, I will find out what will be happening next. And I know also if you have some information, you call me later.
Yeah, and please don't hesitate to call me whenever you need something, okay? In the middle of the flight or something, like don't hesitate to call me, okay?
I will. I will, my friend.
Okay.
Thank you so much.
Okay.
Thank you.
Take care of yourself and see you soon.
I will see you soon.
Bye bye.
Bye bye. Hey, God, if you can do this for me, then I shall remain in your wings forever and ever. Thank you, God.
Ah, ni mbali.
Ni mbali sana, but nilizoea.
Ulizoea. Lakini mama, mimi nataka nikulipie ndege at least upitie angani kule hata usikie kama wengine.
Oh, asante.
Yeah, lakini nilipatwa na safari ya shughuli ya kazi kule ng'ambo. Nitakuja juu nilikuwa nimekuja engagement na Mylinda hapa. Tutashikana naye tu organize nimwachie ya ticket sana.
Oh. Okay, asante.
Na by the way, Victor, unafanyaga business gani?
Ah, sisi ni tunafanyanga biashara hapa na pale, makampuni tunafungua huko, tunaenda nchi ingine hivyo hivyo hapa Kenya.
Kampuni inajiitaje?
Inajiita United Nation.
Oh, UN United Nation.
Yeah. Yeah, absolutely.
Mami, hiyo kampuni si ni kubwa?
Ni kubwa sana hiyo.
Yeah, it is known all over the world.
Wow.
So earnings zao ziko sawa.
Zote, kila kitu ina move on in a progressive way.
Unaweza katafutia pia job huko.
Yeah, that's why I told you when I am with you, everything will be okay.
Wow.
Hii dunia tutaienjoy kama wengine. Wacha kusikianga tunaenda mpaka palace.
We.
Yeah, wherever you feel yourself. Yeah.
Oh, good.
Ni vizuri hivyo.
Okay. Mom na my, I think I say my dear.
Your wife.
My dear wife. Eh? So juu ya masaa simu ni rehemu tu ni safiri salama, na nikirudi nitakuja na tuendelee na mambo mingi mazuri na makubwa, hata si tusikie dunia kama ni yetu.
Ni sawa, tumeshukuru sana Victor.
Yeah. Hata mimi nimeshukuru, nitawaaga kwa babe. Love you. Mama, mimi nimeshukuru.
Nimeshukuru sana. Asante.
Ukienda nyumbani wasalimie, na mimi kwenye nitaenda nitawasalimia.
Nitawasalimia. Uwasalimie sana.
Asante.
Asante.
Haya.
My son, usisahau kutuma. Sorry.
Mama. Na by the way, nasikia nakutumia pesa ya flight.
Sasa tutafanya hivi.
Unaenda na flight?
Siwezi enda nayo.
Na by the way, mom, aki mama wewe unapenda pesa.
We. Si nilikuwa nimebook nini basi. Sasa haja niko na tiketi tayari ya basi lakini singe.
So utaenda na basi. Na hiyo pesa ya flight?
Sasa sio tutasave. Nini Linda, kwa unafikiria na ukirudi na nyuma wewe ama ni nini?
It's okay.
Tutasave hii pesa ya flight.
Sawa, juu ulikuwa ume book bus kesho, si uende ujiprepare alafu nikusindikishe. Ama sikufukuzi mam, si time.
Unakaa ni kama unanifukuza. Sitaki kwenda nikitapika mimi.
Alafu mam, usisahau dawa.
Siwezi sahau.
Usisahau dawa zako, sawa?
Ziko kwa bag tayari.
Sawa.
Police have arrested several suspected gangsters in a major crackdown earlier today. Among those taken into custody is Victor Mwamba.
Mam, ni nini kwani ili happen? Mam?
Mama Linda, tafadhali.
Nini ili happen? Hmm?
Kwani unaumwa sana ama ni nini?
Mam? Nikamsahau
Kama nini sasa? And by the way, for your information, guy, sikia. Ndio nilikuwa nimesikia news, sijui kama ulisikia.
Sijasikia.
Ni kama ulisikia. Nimesikia tu saa hii nikikuja hivi mpaka nimestuka mimi. Oi.
Police have arrested several suspected gangsters in a major crackdown earlier today. Among those taken into custody is Victor Mwamba, who authorities believe is a notorious gang leader. According to police sources, Mwamba and his associates were apprehended after a joint operation targeting organized crime in the city. Investigations are ongoing and the suspects are expected to face charges in the court soon. The police have assured the public that they remain committed to dismantling criminal networks and restoring safety in our neighborhoods.
Mama Linda?
Mam? Mam? Kwani Victor anakuwaga kwa crime?
Mi sijui. I don't know.
The Victor I know.
The Victor you know. Si ni anaitwa hivyo? Ama?
Mimi nimeiona nikikuja mpaka I was so like, Mama,
Oh God, why?
Mom, mom,
no.
Mungu mbona?
mom, mom. Nini ili happen? Hmm? Mom, mom,
Mama Linda, si uongee. Na Mama Linda, why are you crying when you hear this?
mom, mom,
Ama kuna kitu utuambii?
mom, kwani kuna kitu unajua tuambii? Nini ulifanya?
Mungu mbona? Mbona? Why? Why?
Mom, si uongee na sisi. Mom. Hmm? Mom, mom,
That there must be something yenye hatuambii and she knows it. Hmm? Or ni kuumia unaumia sana.
mom,
Can I call the doctor?
mom, kuna mahali ingine umeumia? Mom, mom, mom,
Linda, I think I should call the doctor. No,
please.
because I don't understand, honestly. I don't. Let's come on.
Mom, please call the doctor.
Please, I'm so.
Mom.
Kevin na Linda, naomba munisamehe, munisamehe kwa sababu najua nimewakosea. Sikudhania yule kijana mwenye alikuwa akuwe my son in law anaweza nifanya kiwete hivi.
What?
Yes.
What do you mean?
Hivi venye niko ni Victor alinishoot.
Jesus. You mean Victor alikushoot?
Nilidanganywa na zile gift zote zenye alikuwa ananiletea. Nikadanganywa na pesa zenye zote alikuwa ananiletea. Kevin, mimi sikujua. Karibu niuze huyu msichana wangu kwa sababu ya kutofikiria kwangu.
My God.
Hey, nilikuwa kwa safari nikienda kwetu ushago. Mimi sikujua Victor kazi yenye anafanya, aliishi kutudanganya, anaenda ng'ambo, mara anafanya na Unity, sijui anafanya na nini. Lakini hiyo usiku nikienda, ndiye alinifanya hivi.
My God.
Naomba Kevin, munisamehe, munisamehe tu. Na kuna kitu moja Linda, nitakuomba, nitakuomba Linda, hata kama niko hai, hata kama nitaenda, usiwahi chagua wealth over peace. Afadhali hata ukae na amani, wachana na utajiri, wachana tu nayo. Sababu mimi kukimbilia utajiri ndi sahii, ona mimi ni kagorosere. Angalia venye natembea na mguu nusu, siwezi tembea kama wale wa mama wengine. Naomba tu munisamehe Kevin, msichana wangu.
Aki mom, pole sana kwa hayo masaibu yote. I am really sorry. Lakini mama, ningependa pia ujue, kusema ukweli, moyoni mwangu niliumia sana baada ya yale matendo mlinitendea hapo. It hurted so much.
I'm sorry.
But it is well, you'll be fine. Yani huyu Victor, yani tuseme tu alikuwa tu ni mnyama tu hivi anafanya mambo kama haya.
Jambazi ana bunduki, bunduki. Mimi mwenye ningepatia msichana yangu hivi hivi, unajua hata karibu anishuti kwa kichwa. Hakuwa ananijua mimi, nilikuwa safari yangu ya kwenda ushago, hakuwa anajua ni mimi. Na sasa hiyo anadanganya ameenda Unity, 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 hata hatujui Unity ni wapi.
Jesus. Aki mom, pole.
Sasa
Me, I have forgiven you, honestly. I have really forgiven you from the bottom of my heart. I'm sorry. I don't know.
Kevin,
Kevin, we are sorry.
Fisi, fisi. Na kikuja hapo unaweza dhania ni kondoo. Amejivalia ngozi ya kondoo.
Mom, hata engagement ring. Mimi sitaki.
Hata unafaa umeze hii, uitupe hii, uifurahi iende. Sitaki hata kufikiria kitu moja, hata kila kitu yenye alileta kwa nyumba yenye imebaki, enda umwage huko nje. Fisi, yeye ni fisi. Na anakuja hapa akivalia ngozi ya kondoo.
Ma'am, please calm down, eh? The doctors confirmed mguu wako walitoa risasi, kwa hivyo hakuna mguu hautakatwa. So ni no.
Hakuna. Oh.
Ni kidonda ambacho tu kitapona. Kitapona.
Sasa hii mguu na kwa nini walikuwa nasema ati ikizidi naweza katwa?
Hapana, waliconfirm kwamba wameshatoa risasi, ni hivyo. It is okay.
Oh, oh.
You'll be fine. Ni kidonda tu. Let us just believe in the word of God which says by the stripes of Jesus we are healed.
Amen.
So tuamini ya kwamba utaponywa mahali ambapo pamebaki, na mshahara wa dhambi wakati mwingine ni mgumu.
Inambongo ni mauti.
Tusiseme hapo, lakini you'll be well. Can we pray? Linda, please hold my hand as we pray.
Let's pray.
Ma'am, tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea uponyaji juu ya Hello. Karibu, karibu. Yeah, ni Kevin. Ushafika? No, actually give me like 5 minutes. Kuna matayarisho tu kidogo kidogo ya mwisho nafanya alafu ndo tutoke. Coming. Ah, Linda.
Kevin.
How are you?
I'm fine.
You're fine?
Yeah.
Ah, I'm also good. As you can see, I'm leaving. I know you're surprised. Well, I'm leaving. As you can see.
Kevin, unaenda? Unaenda wapi?
The Lord answered my prayers and mahali naenda ni mbali kuliko huku. Actually, mbali sana.
Kevin, wapi?
These are my documents and everything is here. I am going abroad.
Sure.
Yes, I'm going abroad.
Then
Well, everything is catered for. Well, I'm ready to go.
Kevin.
What?
Alafu unaniacha na nani?
Did you just say nakuacha na nani? Really? That's funny.
Kevin,
I thought Victor was the one who was supposed to be taking good care of now. Actually, I'm surprised why you're here.
you are the one.
Linda, I don't want to waste much of my time.
Kevin, please.
Linda,
Kevin, please.
you just have to excuse me.
Kevin, please, usiniache.
I'm sorry, but no. Linda, I'm sorry.
Kevin, please.
I'm sorry. But
Kevin, I've come to apologize. Please, Kevin.
no. You just no.
Kevin, please. Kevin, no.
Linda, stop, stop, stop.
Kevin, Kevin, please. No, don't go.
Stop it, Linda.
Kevin.
No. Please don't be dramatic.
Kevin, I'm not dramatic. Kevin, please.
No, you are. Wait, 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 wait. Stand up.
Please, Kevin.
No, stand up. Stand up.
Kevin, it's not my fault.
Stand up.
Kevin, promise me you'll be back.
Stand up, Linda. The only promise that I'm going to give you is one. You allow me go heal my wounds and then I'll let you know what I'll do next, okay?
Kevin, please, you know I love you. Kevin.
Do I know?
Yeah, you know.
Ha. Linda, I am leaving.
Please.
The cab is waiting for me.
No, Kevin.
Linda, I am getting late.
Kevin, please, I'm sorry for everything that has happened.
Well,
Please, I'm sorry. Kevin, please, I'm sorry.
okay, I understand. Now get this one from me, and this is the final thing that we are going to share with you. I go heal my wounds and then I'll let you know what is my decision. See you ni sawa?
No.
Linda, it is okay.
Kevin, no.
Linda, Leave me.
No, Kevin, no!
Linda, leave my hands.
No!
Linda, please, can you stop being dramatic? Linda, you're making me... Somebody's waiting for me out there.
No, Kevin.
See you, Linda.
Kevin, hadi unaenda na Bible.
Linda, this is what has made me keep on moving. See you.
Kevin, please. Kevin. Kevin. I hope umefurahia.
Hebu keti chini, hebu keti.
Hapana mama, I hope umefurahia ameenda.
Nani ameenda?
Hivyo ndio ulikuwa unataka tushinde tukikaa hapa na yeye kwa nyumba throughout.
Nani ameenda Linda?
Now you are happy. Kevin, Victor ako jela, Kevin ameenda abroad, si ndio?
Kevin ameenda abroad.
I hope you are happy. You are happy.
Ameenda abroad.
Mama, acha kuact kama unielewi. Na nakwambia vizuri.
Abroad ya ukweli ama ya mchezo?
Victor, Kevin sasa nimekuwa na yeye. Ametoka ameenda. Unataka aje na mimi? Unataka aje na sisi? Now you are sick. Nataka kukusaidia. Sina job, hauna job. I told you mom, tamaa yako itatupoteza. Now see. Angalia sasa kenye umenifanyia. Hii sasa ndio nini? Sasa Kevin ako airport, Victor ako cell. Mom.
Linda, si unisamehe tu. Mimi sikuwa najua.
Mom, nilikwambia uache tamaa, hukusikia.
Si tamaa nilikuwa nayo. Mimi nilikuwa naangalia angalau mtu mwenye anaweza tutoa kwa mashida zenye tuko nazo.
Mom, I told you, Kevin atatusaidia in future. Now see zile dola zenye ulikuwa unataka ndo hizi. Sasa Kevin ameenda kuzitafuta. Za Victor zilikuwa dola gani?
Lakini si hata ulikuwa unaona Victor alikuwa anatuletea.
No, me I loved Kevin.
Ningejua aje? Ningejua aje? Ningejua aje Linda? Sasa unani blame. I'm sorry. Kama uko na roho ya kunisamehe unisamehe tu, lakini mimi sikuwa najua.
Mom. Mom.
Linda, Linda.
Mom, unasai.
Linda, mimi sikujua.
It's okay. It's okay, Mom.
Ni sawa. Sikujua siwezi fanyia mtoto wangu mambo kama hii nikijua. Sikujua kabisa. Na singetaka mzazi yote afanye kitendo ambacho mimi nilitenda. Singetaka mzazi yote akuwe na tamaa ya pesa. Ni vizuri tuache kabisa wasichana wetu ama vijana wetu wafuate tu roho zao. Naomba tu nisamehe sababu nilikulazimisha kufuata roho yenye ambayo haikuwa yako. Sasa mwenye alikuwa anakupenda ndio amekuacha. Mwenye nilidhani atakupenda ndio huyo amenifanya kiwete. Ni tamaa ya madola.